Tu title.
Mm.
Hivi ushapanda daladala?
Kila siku napanda daladala.
Mi kuna swali nataka nikuulize la kizushi kweli.
Mm.
Kwenye daladala ile kuna sio, kwa mfano mwanamke unakuwa mbele, unakuta kuna mwamba mmoja yuko nyuma ana kama anakubambia fulani hivi, yani hajaomba, anakuwa kama anakubambia fulani hivi. Ishakukuta hilo swali, ishakukuta yani ushapanda dala afu muone amekaa nyuma anafanya vitu kama hivyo?
Sana tu.
Hebu wape huo mwanga.
Yaani wakaka wa huku kwetu wamezidi.
Mm.
Tena ndio tena magari ya kutoka Kariakoo, Mbagala, magari ya Mwenge, Kawe, mama mama, mama wamezidi. Kama yani mbona siku hizi utandawazi watu wa barabarani wamesimama wengi, bei rahisi tu, ndugu zetu ambao wana biashara hizo. Ndio utakuta mtu alikiling'ang'ania mtu, utakuta mtu analibalishia jitu zima mama.
Mm.
Makamu ya bibi yake, maana mama yake kavuka.
Mm.
Ila mtu yupo naye kwenye gari nakwambia akienda huku yupo naye, akirudi huku yupo naye. Unajua siku hizi kuna wazee wanazeeka na shepu zao, eh.
Mm.
Utakuta jitu lipo naye. Na siku hizo tunavaa vijola kama unavyotuona. Kwa kijola kilaini eh.
Joto, joto kali.
Mtu kakusogelea kile kijola laini, mtu anakugusagusa jamani.
Mm.
Kwa nini wanaume siku hizi mnakuwa na tabia hizo?
Mm.
Ndio maana hata kuna kipindi cha kati ilikuwa kipindi kile level 6 sio kwa kibenzani. Bora kiingeendelea michezo ya level 6.
Mm.
Watu ngoko, yani watu wanabambia wanaume, mwanaume utakuta wanaume zima jitu zima linabambia alione hata haya.
Hiyo
Utakuta bora hata tubambie sisi wasichana. Anakuta analibambia mama jitu zima, mnakwambia mpaka wewe mwenyewe ukameona una aibu. Hana mshipa wa aibu. Haoni pale aibu kusema anaonekana kwamba anabambia. Haoni. Yeye anambambia tu, akianza kubambia anabambia mpaka kitonje, mpaka utakuta mama anapata siti, utakuta anakaa. Wamezidi watu wa huku kubambia, watu huku wanabambia vibaya. Tena ndo ukapanda lile icha linatoka Kariakoo linaenda Chamazi Mbande, astaghfirullah.
ruti ndefu.
Mtu kamng'ang'aniza kusema mke wake.
Mm.
Utakuwa mtu anamaliza shida huko. Kuna siku mimi nishakushuhudia tukio mtu kamaliza shida kwenye gari ndo akakamatwa.
Ehe. Kabla hujaenda huko kwanza, mtazamaji, nimejaribu kumuuliza swali kwa sababu limekuja tu katika story story, limekuja tu na nikaona ni pite nalo hapo. Uliona kabisa yani, ushakushuhudia yani, ukaona kabisa yani katoa kabisa ile anambalazia
Mpaka nikamchafua. Unajua mtu kumchafua nikamchafua. Sasa yule akasema sikubali, naomba hela sabuni. Naomba hela nikanunue nguo. Siwezi kwenda napoenda kwa nini? Kwa hivi nilivyo.
kwenye daladala
Kwenye daladala jamani, siku hizi mambo utandawazi.
hilo ilikuwa inatoka wapi
Natoka Kawe narudi Mbagala usiku, kutoka ruti ya Kawe na mataa mpaka uje kuikamata Mbagala.
mpaka Mbagala?
Huyo mtu kama saa 3 4.
Ni parefu, of course kama ni masaa 2.
Parefu. Nakwambia mtu ukitabu ukijitahidi tu kusogea hii konda labda anapita kudai change na yeye anakusogelea.
Mm.
Aya na yeye anakusogelea, nani anakusogelea. Kama mtu umemtaka, kama kweli ndio umeshikwa, mtu muombe hata namba, dada samahani, naomba namba zako nini na nini. Tunaelewa, lakini sio ndo toka mtu kumeza haja kwenye gari. Hivi kwenye gari mtu anaweza kumeza haja zako?
Hivi ikitokea kwa mfano mtu amekubambia tuseme kama hivyo, mpaka amekukojolea, yani amejikojolea, amemaliza shida zake, hivi wewe utajisikiaje? Au
Mimi sije kukutana na hilo tukio. Ila siku atakayejisumu mtu akajikanyaga katika kaingia katika maji yalokorogeka.
Imagine kwanza.
Hakuna imagine. Yaani mtu siku atakayeingia katika haya maji yangu yalokorogeka akajifanya eti kwenye gari, mimi nimesimama zangu ajifanya ananibambia nini?
Mm.
Hata yani wewe kaingia mzigo wa kibwengo. Nitamdhalilisha, nitamdhalilisha mpaka nitamdhalilisha tena kwa sababu nitamwona mpuuzi. Alishindwa kuniita kunitongoza.
Mm.
Na siku hizi hamna mambo ya kutongozana. Dada vipi mimi na 20,000 30,000. Unafanyaje? Mtu anakuelewa. Mpaka unibambie utakunichania na kijola changu kwenye basi tutiane joto. Yaani siku hey, dunia itasema.
We
Dunia itasema na sije kukutana naye, na siku nitakayekutana naye mtu ndo anifanyia ushenzi kama huo, na mimi nitamzalisha nini? Nitakomesha watu wenye tabia kama hizo. Acheni tabia mbaya jamani, wakina kaka. Acheni tabia mbaya. Ukimtaka mtu kwenye gari mtongoze tu, usione noma. Kila mtu anaishi anavyotaka yeye. Dada samahani, naomba namba zako nitakucheki baadaye. Baada ya hiyo, dada kusema kama umetoka jela muda huo, umaliza muda huo kitu gani? Muombe namba mtu, na siku hizi hamna mambo kusema nimekupenda nataka jibu hakuna. Njoo basi nyumbani tupige story, kaja pale umemnunulia chakula kala, umemnunulia mezani
20,000 tu naweka mezani,
Ila mtu unataka kujizima hata mpaka unajidhalilisha kitu gani? Unakuta mtu na mitoto yako, mtu mzima mpaka urekodiwe upostiwe kwa familia yako ione. Kitu gani? Kwa tabia hizo jamani, watu waache.
inakuwa jao
Tabia hizo watu waache. Watu tabia mbaya, siku hizi utandawazi, hata Mbagala hapo darajani watu koo unawakuta. Sio kibao mabaa siku hizi wasichana wengine.
kibao.
Unajua wasichana wengine siku hizi baa waende kusema ndo kunywa. Mtu anaenda kutafuta riziki, sio unanielewa?
Mm.
Kwa baa mtu akienda anajichukulia kitu tu anafanyaje?
Nakuelewa mimi anamaliza.
Anaondoka.
Ila wanajikuta kama wanatudhalilisha sisi wasichana, tunaonekana kama hatujielewi.
Hivi kwa mfano ikitokea amekudunga vile umemind, alafu mwisho wa siku akwambia bwana nilishinda kukuambia labda sina hela, utamsaidia?
Siwezi kumsaidia, kwanza nitamtia hata makofi.
Utampiga tena makofi?
Nimsaidie nini, ana njaa au?
Labda ndio maana wanaogopa, ndio maana wanaamua tu kumaliza kwa njia hiyo.
Ndio tabia zao mbaya. Kwa nini starehe gharama? Atafute hela, mambo yale yanatakiwa hela. Hataki mambo ya kutafuta hela, atafute hela kwa pamoja, aoe mke wake mweke ndani, atakapojisikia haja zake mke wake ndani yupo, amalizane na mke wake.
Sasa hata kama saa, unajua sio wote wanaofanya hivyo kwamba hawajaoa. Wengine unakuta ameoa lakini si unajua wanaume hajawahi kutosheka na kitu kimoja. Kwa hiyo anakuwa kama tamaa hivi.
Kama hawajatosheka, ndio maana nikaongea. Wanawake siku hizi wapo wengi.
Sina hela sasa.
Wapo tu ambao unajua kuna sisi wanawake sisi tuna huruma sana. Unaweza kumtunuku mshikaji, unajua ukampa tu, unaelewa? Unamtunuku basi sio mpaka useme ndo akupe hela.
Kwa kikubwa inabidi wajiongeze.
Inabidi tu yani wajiongeze, unafanya sio vizuri.
Hivi kwa mfano huyo umesema ambaye sio walimpiga sijui kwenye hiyo ruti ya Kawe mpaka Mbagala. Yule mhusika alivyokuwa analalamika kwamba apewe hela sabuni sio vitu kama hivyo. Wewe kama wanawake wenzake, yani mwe kwenye gari ilikuwaje? Mlikuwa mnajisikiaje?
Tulijisikia aibu, yani ni aibu ile tu ndio watu wakasema toe, watu wakatoa hela akasachiwa paka na akashushwa kwenye ile gari. Na muda kwa aibu pia naye akafanyaje? Akashuka kwenye ile gari, akaenda kupanda gari jingine. Hawezi tena kwenda tena na bado ruti ndefu, wanaonekana yule yule, akashuka, akajishukia zake kwa aibu, akaenda kutafuta usafiri mwingine akaondoka zake.
Kwa aibu.
Ni sio vizuri.
Mtazamaji wangu, tulikuwa tunapiga story, tumefahamu vitu vingi sawa kuhusu kwamba nimeuliza tu maswala swala la kizushi kwamba ushakutana na hii hali. Na wewe basi kama ushakutana na hili swala, kama ni mwanamke ushakutana na hili swala, kuna muda akakubambia mpaka amaliza haja zake, unaweza kuniachia hapo comment ulijisikiaje. Na kama basi kugundua basi kuna mchezo hiyo ambayo inaendelea sana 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 sana. Hivi mtaani kwako wana, yani umesema tu Amina Matatu, hilo jina la matatu huwa unajua matatu, unajua kama una tattoo nyingi sana mwilini, huwa wengine hawafurahishwi labda na kitu matatu, yani tattoo ulizochora kama mwanamke, yani kwamba yule mwanamke amechora tattoo vitu kama hivyo, wanakuonaje?
Watakaponiona ndio hivyo hivyo, afu mimi sijali wala nini. Madhali sije kwao, siombi chao na maisha yangu. Yaani mimi sijali, kila mtu anaishi anavyotaka. Kwa hiyo ni jina ambalo yani ndio ambao jina ambalo linajulikana kwa sababu Amina mtaani kwetu wapo wengi.
Hivi ushaichora tattoo ya mwanaume?
Sijawahi.
Na utachora lini?
Sina mwanaume mwenyewe.
Yaani katika wote ambao kwenye mahusiano yako hujawahi kuwa na mwanaume ambaye ukavutiwa naye kumchora tattoo?
Sijawahi kumchora.
Sasa kwa nini? Kwamba wote hawakufikishi unapotaka au inakuwaje?
Wananipitiza kabisa hadi kituo. Ila sijawahi kumchora mwanaume. Elewa tu, sijawahi kumchora mwanaume.
Sasa kwa nini hutaki kumchora mwanaume?
Sijawaza bado, nikiwaza nitamchora.
Hujafikiria.
Sijafikiria.
Wewe nani unamhoji wewe dada?
Sasa kwa mfano ikitokea kuna mtu amekufikia, yani mpaka umchore tattoo mwanaume inakuwaje? Yaani mpaka mimi nataka umchore tattoo, yani mpenzi wako akufanya nini?
Sina cha kufanya kwa sababu wapenzi ninaona achana nao na sijawahi kuwachora. Yaani kifupi tu sijapendelea kitu cha kuchora mwanaume.
Bwana, mimi nikuache kwa sasa. Kuna dada tunapiga story nyingi sana ambazo za kijamii zaidi. Of course, make sure una subscribe hapo then na turn notification kwa kupata update kibao.
Aya.